Striker, nakupa hii exclusive. Anaitwa Muyamba, anachezea Primeiro de Agosto ya Angola. Kama akitua kwenye klabu ya soka ya Simba, I say msimu ujao wana Simba wanaweza akanenepa. Wanapitia magumu.
Joshua Mutale alikuwa ni miongoni mwa jina ambalo kwa hivi sasa linaenea sana kwa kasi. Watu wengi wamekuwa wakimzungumzia kwamba tayari ameshamalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, inafikia ile siku tu ya Simba Day na siku ya utambulisho ndani ya kikosi hicho cha Simba. Mashabiki wengi wa Simba wana kiu ya kutaka kufahamu ni aina gani ya mchezaji haswa. Nasikia ni kiungo mshambuliaji, ana hatari hiyo, ana faida hiyo ndani ya kikosi cha Simba. Hivi sasa Simba wana mawinga wengi, wakina Onana tunawaona, wakina Nixon wanafanya kazi nzuri.
Onana, Luis Jose Miquissone, kwa taarifa nilizonazo, Onana yeye anaondoka moja kwa moja. Luis Jose Miquissone ameugawa uongozi. Kuna wanaoamini anahitaji muda ili kuonyesha kile alichokuwa nacho, kwa sababu klasi yake walishaiona. Kilichotetereka kwake ni fomu. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo wanahitaji kumpa second chance. Lakini kuna watu wengine wanasema yupo Aubin Kramo ambaye pia na yeye anahitaji kufanya nini? Kuvumiliwa kwa sababu hajacheza msimu mzima. Umeona shughuli iliyopo hapo eh? Kwa hiyo kwa sababu wataondoka na ndi Onana, ataondoka Saido Ntibazonkiza kwenye kikosi. Joshua Mutale ni mtu sahihi. Aina ya uchezaji wake unamkumbuka yule Luis Jose Miquissone wa kwanza kabisa yule. Achana na huyu ambaye alienda Al Ahly hapo akarudi, yule wa kwanza kabisa.
Ameondoka.
Ndio staili ya uchezaji wake ni vile vile na Joshua Mutale. Watu walimuona kwenye mechi ya Power Dynamo. Ile mechi ipo. Hata ukiangalia highlights YouTube zipo. Shomari Kapombe ulimi ulikuwa hapa. Of course watu wanasema Shomari Kapombe umri umeenda, lakini no. Kama akikutana na mchezaji ambaye ni goigoi wa kawaida, hawezi kumsumbua Shomari. Lakini akikutana na mchezaji ambaye ana talent, skills, ana uwezo mkubwa wa kufunga, kupiga na ndimi mipira kwenye space, kucheza na zile half space zile mule kwenye mashavu ya nandi ya nandi ya box, penalty box kwenye ile yadi 18, Shomari Kapombe huwa ana struggle sana. Sote ni mashahidi hapa. Simula vizuri. Mechi ya kwanza Zambia kama mnakumbuka, na mechi ya pili pale na Chamazi. Bwana mdogo aliwatesa sana Simba. Aliwatesa sana. Kama mnakumbuka vizuri. Ni moja kati ya wachezaji ambao kwangu mimi wana talent kubwa sana. Ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji kwa sababu ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini ana ufundi mwingi mguuni, lakini ukiacha hivyo ni dynamic, alafu ni flexible, yani ananyumbulika.
Anyambuli.
Umeona eh? Kwa hiyo ukiwa na mchezaji wa namna hiyo ambaye ana IQ kubwa ya mpira wa miguu, ana vision, ni rahisi sana kuja kufanya vizuri, kwa sababu Simba amekuwa anakosa mtu wa namna hiyo. Siku za hivi karibuni amekuwa akicheza Saido Ntibazonkiza. Sawa, Saido Ntibazonkiza amekuwa akionyesha ubora, lakini sio kwa kiasi kile. Wakimkosa Clatous Chota Chama Simba kwenye eneo la ushambuliaji wana struggle. Lakini ukiwa na mtu kama Joshua Mutale ni rahisi kuchukua au kumpunguzia majukumu Clatous Chota Chama. Kuna muda akabeba yeye majukumu. Kuna muda hapa Onana alikuwa akiwaka, unaona namna ambavyo ile flexibility yake inawasaidia Simba Sports Club. Simuelewa vizuri. Lakini siku Onana asipowaka, hata kama akiwa ndani ya uwanja, uoni huo ubora. Sio Joshua Mutale. Anafanya pressing kwa maana ya kukaba muda wote wa mchezo, anarudi kumsaidia fullback wake, na hata akicheza kwenye eneo lile la nyuma ya namba 9, ana uwezo wa kurudi kuja kuchukua mipira katikati na kuipandisha juu kwa ajili ya kulinki na mshambuliaji wake au kupiga mipira pembeni mwa uwanja kwenye zile channels. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi amekamilika. Tunaweza tukamsifia sana, lakini ni football, bado tunarudi pale pale. Pamoja na kwamba tunamsifia, anaweza akaja hapa asifanye vizuri kwa sababu ni mpira wa miguu, lakini kwenye eneo la talent asikwambie mtu, yule bwana mdogo anajua mpira. Na Wazambia labda tuwaambie tu watu, Wazambia hawajawahi kuwa na wachezaji wa kawaida. Wazambia ni moja kati ya nchi ambazo zimejaliwa sana kuwa na vipaji, hasa kwenye maeneo ya ushambuliaji na kwenye maeneo ya viungo washambuliaji. Ni hatari mno. Rainford Kalaba ambaye juzi kati alipata ajali, kumbuka ile Mazembe ya moto ile. Simulia vizuri eh?
Alikuwa anakiwasha kweli kweli. Umeona? Wakina Given Singuluma, moja kati ya wachezaji hatari sana. Lakini ukiacha hivyo, njoo nenda kaangalia sasa hivi kwenye eneo la midfielder, wana watu kibao sasa hivi Zambia. Watu wa maana kabisa ambao wanacheza soka la kulipwa nje ya bara la Afrika. Kwa kwangu mimi kwenye eneo la talent Simba wameenda kufanya scouting yao vizuri sana. Kutoka hapo nafikiri wataenda Nigeria. Kuna mwamba mmoja anaitwa Augustine Oladepa. Tunafahamu?
Agasti
Acha Augustine Okra.
huyo ni Oladepa.
Oladepa. Mwamba mmoja anachezea Rivers United. Simba alipeleka ofa kama dola 200,000 hivi. Mwamba akakataa akasema hapana. Dogo. Anajua fundi mmoja hivi. Kwa sababu kwanza ana ofa kutoka nje ya nchi.
Tayari
Ana ofa kutoka nje ya nchi. Lakini vile vile ana ofa pia kutoka Simba. Simba wamepeleka fu mwamba akachomua. Mimi ninayo hii
mpya hiyo, exclusive.
kabisa kutoka Rivers United. Simba wanamtaka mwamba.
Simba mpya itakuwa ni aina gani haswa baada ya kupitia katika kashikashi hivi siku mbili tatu?
Mabadiliko makubwa sana. Simba itakuwa na mabadiliko makubwa sana hasa ya kikosi. Wachezaji 6 wa kigeni kwa taarifa nilizokuwa nazo wanakatwa kwenye kikosi cha Simba. Wachezaji 6 wazawa kwenye kikosi cha Simba Sports Club wanakatwa. Jumla wachezaji wangapi?
12.
Kwa unaona kutakuwa kuna mabadiliko kiasi gani?
First 11 yote.
Na sio tu first 11, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa sio backup nzuri. Yaani sawa, una Chama ndani. Akitoka Chama anaingia nani? Una Ngoma ndani. Akitoka Ngoma anaingia nani? Simuelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio shida ilikuwa ya Simba. Backup wao walikuwa sio wazuri na walikuwa hawapewi nafasi pia. Lakini leo una Chasambi, bwana mdogo anakuja vizuri sana. Una Edwin Balua, unamuongezea mtu kama Joshua Mutale. Au vipi? Unaenda unamchukua yule bwana mdogo Augustine Oladepa kutoka Nandi Rivers. Unamuongezea pale.
Augustine
Achana Augustine Okra. Mbona
Oladepa.
Oladepa. Umeona? Oladepa basi tufanye hivyo.
Papa
Sio baba. Wa Nigeria wewe wajua wa Nigeria.
Augustine Oladepa.
Igwe. Mwamba kabisa. Unamuongeza pale, unamtisa. Unaenda unamchukua Kevin Kapumbu. Unamweka kwenye kiungo cha ukabaji. Una Yusuf Kagoma. Unamweka kwenye kiungo cha ukabaji.
Tajiri amedhamiria
Unachukua Lameck Lawi. Atajiri kaza. Mimi sinakwambia unaenda kumchukua Lameck Lawi kutoka Coastal Union. Anaenda kuungana kwa sababu Henock Inonga Baka ameondoka Simba.
huku Steven Komphela akiwa yuko njiani.
Mawili. Julian Chevalier ama Steve Komphela.
Ase.
Mimi nakwambia hichi ninachokwambia ni serious kabisa. Yaani hichi ninachokwambia ni serious. Simba wako serious kabisa, wanamtaka Nandi. Nani Julian Chevalier. Sio nakutania. Unajua ukitaka kujua kwamba ila Komphela lipo.
Dili la Komphela limeharibika.
Yaani wao first priority ni Julian Chevalier. Julian Chevalier msimu wa kufanya vizuri sana na ASEC. ASEC ni timu ya project. Sio umeelewa vizuri eh? Lakini kwa muda amekaa karibia miaka 4 5 hivi. Amekaa muda mrefu sana pale. Kwa anataka aende akatafute changamoto nyingine. Lakini kuna ofa nyingi zilikuwa zinakuja na zikataa. Lakini sasa hivi inaonekana watu wameamua kumshawishi kweli kweli, ikiwemo Simba. Na mchongo anausimamia nani? Tajiri.
Tajiri.
Tajiri kamleta, unajua wanachukulia kawaida. Tajiri kamleta Abdelhak Benchikha. Abdelhak Benchikha profile yake of course alikuja kufanya vizuri hapa. Lakini profile yake ilikuwa sio ya kuja kufundisha Tanzania. Sio umeelewa vizuri? Profile ya Abdelhak Benchikha sio ya kuja kufundisha Tanzania. Lakini ukiacha hivyo, nani Ayub Lakred, trust me, Ayub Lakred amekuja kucheza Tanzania kwa sababu ya ushawishi wa bosi na fedha anayopewa. Simba hawana uwezo wa kumlipa Ayub Lakred. Simba is a team, sio Simba kampuni. Simba kama Simba team hawana uwezo wa kumlipa Ayub Lakred. Ayub Lakred isingekuwa ni ushawishi wa bosi, asingekuja kucheza Simba. Hawana hiyo hela.
Kwa hiki ambacho kilichokuwa kinaendelea hivi sasa Kati ya mashabiki pamoja na uongozi wa Simba. Wewe kama mchambuzi, wewe mchambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania, neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao baadhi yao hawauamini uongozi wao kwa hivi sasa. Tajiri amerejea, viongozi wakubwa wote wameweza kuzungumza na kusema kwamba wanaenda kutengeneza Simba yao mpya, lakini baadhi ya mashabiki wanaamini bado siku ya kesho ingewezekana kungekuwa na mkutano wa baadhi ya wanachama pamoja na mashabiki, lakini mkutano huo hautafanyika. Unaambia nini mashabiki wa Simba ambao wana mtazamo tofauti na viongozi wao?
Watulie. Watulie kwa sababu walishakubali kuburuzwa. Tumeelewa vizuri eh? Yaani Mo anajua kabisa kwamba Simba hawapindui. Kwa sababu si ana hela, na hela ndio kila kitu kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo chochote atakachokitaka watafanya tu, watafiata na watakubali. Tumeelewa vizuri? Lakini chanzo unajua kilianzia wapi? Chanzo kilianzia hapa. Chanzo kilianzia miaka minne kabla ya Simba kupata mafanikio. Simba walikuwa na struggle sana, kama unakumbuka vizuri. Simba walikuwa hawana hela ujue. Simba kama hapa naiongelea Simba kama timu. Simba ambayo itakuwa na mwenyekiti ama rais kutoka kwenye upande wa wanachama bila uwekezaji wa Mo Dewji. Si unakumbuka?
Kumbuka.
Akaja Mo Dewji akawaambia Simba, mimi nataka niwekeze. Mtu wa kwanza kutaka issue ya uwekezaji Simba alikuwa ni nani? Si Mo Dewji. Si ndio aliwaambia kwamba mimi nataka niwekeze. Lakini katika kuwekeza siwezi kuwekeza katika timu ambayo inafanya vibaya, haina hadhi. Kipindi hicho Simba usajili wenyewe ulikuwa ni wa kudabia dabia. Hata kwenye akaunti ya klabu kulikuwa hakuna fedha. Fedha zilikuwa za wajanja wajanja. Uongo kweli? Fedha zilikuwa za wajanja wajanja ambao walikuwa wanafanya sajili zao. Kwa mfano ilikuwa inatokea labda kibopa mmoja anaweza kaenda akamchukua labda Emmanuel Okwi.
King of Simba.
Sio? Yaani kibopa akamchukua Emmanuel Okwi akamleta Simba. Mwingine akaenda labda akamchukua Chama akamleta Simba. Siku akimuuza klabu haifaidiki chochote wala kwa lolote vile. Sio mimi vizuri? Klabu haifaidiki kwa chochote wala kwa lolote. Anayefaidika ni nani? Ni unanivuruga ujue. Mbona unanivuruga?
Nani anakuvuruga?
Wewe unanivuruga.
Unavuruga na Simba.
Nakwambia hivi. Wakati Simba is a team haifanyi vizuri, Mo ndo alikuja kuwashawishi Simba afanye nini? Wawekeze.